Hello my champion. Hapa ninachotaka kukifanya, nataka nikuelekeze namna gani wewe ambavyo unaweza ukaitumia hii dashboard yako katika vipengele mbalimbali. So ili kuingia kwenye hivyo vipengele, kwanza utakuja hapa kwenye hizi doti nne hapo, utaklik hapo, utapata option mbalimbali. So hizo option nataka nielezee moja baada ya nyingine. So hii ya kwanza hii ambayo ndio imekuandikia dashboard hii. Hapo utakutana na dashboard yako. Kuna hii ya pili imekuandikia invite a friend. Hicho kipengele cha invite a friend hapo utakwenda kuipata link yako wewe. Kuna hii ya tatu imekuandikia my team. Hapo kwenye my team utakwenda kukutana na watu ambao umewainvite wewe kwenye level 1, level 2 na level 3. Wote wataonekana hapo. Kuna hichi kipengele ambacho kimekuandikia pay for client. Hichi kipengele pia hichi unaweza ukamlipia mteja wewe kupitia dashboard yako na kupitia balance ambayo iko kwenye account yako. So ukifikisha kwenye ukiwa na shilingi 13,000 kwenye balance yako hapo, unaweza kumactivate downline wako wa level 1 ambao umeinvite yeye bila kutuma screenshot kwa customer care. Wewe unaweza mwenyewe ukamactivate. Kwa hiyo utabonyeza hiyo pay for client, utaenda search username yake, utamactivate and then wewe hapo hii 13,000 itashuka kwenye withdraw, utakuwa kama ume withdraw kwa sababu utakuwa tayari umemlipia mtu. Kuna hichi kipengele hapa, hichi kipengele cha withdraw. Hichi kipengele cha withdraw ni kipengele cha kutoa hela. Wewe ukitaka kutoa hela zako utakuja kwenye withdraw, utakuja utaona kuna option mbili, kuna withdraw na withdraw history. Utaenda kwenye withdraw, pale utaenda kutoa hela ambayo unataka kutoa kama umefikisha minimum withdraw ambayo ni 15,000. So kuna hichi kipengele hapa, trivia question. Hichi kipengele cha maswali. Ukitaka kujibu maswali, siku ya maswali ikifika, utakuja kwenye trivia question, utakutana na maswali utajibu. Umeona? And then kuna hichi kipengele hapa. Kuna hichi kipengele cha WhatsApp status hapa. Hichi nitakuja kukielezea vizuri kwa upana zaidi. Alafu kuna hichi kipengele cha video. Hapo utakutana na siku ya video pia. Utaenda utaklik kwenye sehemu ya video, utakutana na video, utawatch, then utapata pesa. Umeona? Kwa hivyo kwa ufupi nadhani hivyo vipengele vimekaa hivyo. Kipengele cha WhatsApp status nakuja kukielezea. Okay, my champion. Ya pia hapa nataka kukuelekeza namna gani ambavyo wewe unaweza ukajibu maswali. Maswali ni marahisi na mepesi na ukajipatia kipato kupitia platform yetu pendwa ya Delaska Agencies. So utakuja hapa, utakuja kwenye hizi doti nne kama kawaida. Ukishafika hapo utaklik hiyo sehemu, then utakuja option hii imekuandikia trivia question. Ya ukishafika hapo ukiklik utakutana na maswali. Kwanza utakutana na hii option ya hizi sheria za kujibu maswali, then utabonyeza start quiz. Ukishabonyeza start quiz utaanza kujibu maswali. So maswali yetu ni marahisi. Kwa hiyo utajibu maswali kama hivi. Utajibu maswali marahisi kama hivi, then utajipatia kipato kwa kila swali ambalo wewe utakuwa umelipata. Na pesa yako itaingia moja kwa moja kwenye akaunti yako ya Delaska Agency option ya maswali pale. Ya kutoka hapo utakuwa umelipwa. Ya kwenye hii utakuja kuangalia kwenye hii option ya hii option hii ya trivia question, hapo utakuwa umelipwa pesa yako shilingi 1000 kwa maswali yote ambayo utakuwa umeyapata. Ya my champion. Ya hapa nachotaka kukifanya, nataka kukuelekeza namna gani ambavyo unaweza ukaitumia hii features ya WhatsApp status na wewe ukaweza kujipatia kipato. So utakuja kwenye hii option hapa. Kama kawaida utakuja kwenye hizo doti hapo juu. Ukisha click hapo utakuja kwenye hii option imeandikwa WhatsApp status. Hii option hii. Hapo ukishafika hapo utaklik hiyo option. Zitakuletea option mbalimbali, kuna hii ya viewer status, kuna hii ya screenshots, then kuna hii ya upload screenshot. Sasa uongozi wa Delaska utaposti, CEO ataposti picha ambayo wewe itabidi ukaidownload ili uweze kushare kupitia sasa zako ili uweze kulipwa kupitia viewers wako. Kwa hiyo ili kuipata hiyo picha ambayo sio ataiposti, utakachokifanya utakuja kwenye hii view status hii. Ukishafika hapo utakliki, ukiklik itafunguka namna hii. Utakutana na hiyo picha ambayo sio ameiposti. So hii picha hii wewe kuidownload utaiclick katikati, utaiclick itafunguka kama hivi. Utakachokifanya wewe ili uweze kuidownload, utakuja hapa kwenye hii sehemu hii sehemu ya kudownload hii.
Ili uweze kuidownload utakliki hapa, uje sehemu ya kuidownload hii picha hapa hapo. Umeona? Ukishafika hapo utaidownload, utaikliki. Ukisha kliki itakuletea option ya download, utaidownload. Ukisha download itakwambia tayari umeshai download, ipo kwenye simu yako. So utakwenda utaikuta kwenye gallery yako ya simu. So utatoka, ukishatoka utarudi kwenye hii WhatsApp status ili wewe uweze unaenda kuiposti kupitia status zako kule. Ili uweze sasa kushare screenshot yako ili CEO aione au uweze kulipwa, utakuja kwenye hii option ya upload screenshot. Ukishafika kwenye upload screenshot uta choose file. Ukisha choose file hapa utakuja kwenye file, utaangalia hii screenshot yako ya WhatsApp ile, utafika hapa utaonesha viewers wako, utaichukua ile screenshot utaibandika hapo, then utasubmit. Hii option imekuandikia submit. Hii utasubmit, utabonyeza hiyo sehemu imekuandikia submit. Ukisha submit hapo itaload taratibu kama hivyo. Ikishafunguka maana yake ni kwamba itakuandikia hapa juu kwamba umefanikiwa kwamba kusubmit screenshot yako. Kwa hiyo hapo CEO atakwenda ataiona, na hapa chonde chonde unaituma mara moja, yani una submit mara moja, usitume zaidi ya mara moja. Maana yake ukituma zaidi ya mara moja hautalipwa, utalipwa mara moja tu ambayo wewe utakuwa umesubmit kupitia wale viewers wako. Yeah. And then wewe ukitaka kuangalia umelipwa ama status yako imekuwaje kwenye hiyo screenshot, utakuja kwenye hiyo option ya WhatsApp status. Hii option, hii sehemu ya screenshot hii. Hapa ndo utakuja kuangalia screenshot yako iko na hali gani, umelipwa ama la, ama imekuwa rejected. Kwa hiyo hapa utafika utaangalia iko pending, maana ikiwa pending bado haujalipwa. Ikiwa paid basi tayari umelipwa na pesa yako itakuwa tayari imeongezeka kwenye dashboard yako. Nadhani kipengele cha WhatsApp status kitakuwa kimeeleweka, my champion.